Zako bado they are still valid, maono yako bado yako valid. Lakini maana tutazungumza mambo haya kwa siku chache zijazo. Leo ninataka tuanze na hatima iliyo ya muhimu zaidi ya zote. Hatima iliyo ya muhimu zaidi ya zote, nayo ni hatima ya uzima wa milele. Mungu anatarajia na Mungu alitaka ya kwamba maisha yetu hapa duniani iwe ni ya kujiandaa ili tukaweze kuishi katika uzima wa milele. Hii ndiyo ilifanya Yesu aje na afe msalabani. Hii ndiyo ilifanya Yesu ateswe na atukanwe kwa sababu yetu. Because we have a great destiny. We have a place to be with our God. Tuko na mahali ambapo tunaelekea. And that is why I want us to begin on this day. Alafu tutaendelea katika siku zijazo. Ningelitaka tusome neno la Bwana kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Na nataka kusoma kwa lugha hapa ya Kiebrania ambayo Tabe anaelewa vizuri, atanisaidia kidogo kidogo hapa, kwa sababu kuna maneno mazito nimeona hapa ambayo ninataka tuyaingize kwa lugha hii, mahali ambapo utasikia kama matamshi hayakuji vizuri, Tabe atakuwa anatusaidia. Kwa hivyo nataka tuingie katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 9, ambayo kwa lugha ya hii ya Kiebrania ni Kuguũrĩrwo 7 mstari wa 9, na inasema hivi: thutha wa ũguo ngĩrora ngĩona andũ gĩkundi kĩnene, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmatara. Andũ acio moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, mĩhĩrĩga-inĩ yothe, iruka-inĩ ciothe na thiomi-inĩ ciothe, na marũgamĩte mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene ona mbere ya Gatũrũme, mehumbĩte nguo cia rangi mwerũ, manyitĩte mathĩgĩ na makĩndũ, na maanagĩra makoiga atĩrĩ, wonokio umaga kwĩ Ngai witũ ũrĩa waikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene ona kwĩ Gatũrũme. Nao araika othe makĩrũgama mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa ũnene, ona athuri, ona ciũmbe iria inya irĩ muoyo, magĩcoka magĩturumithia mothiũ mao thĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene, magĩthathaiya Ngai, makiugaga atĩrĩ, Ameni. Kĩrathimo-rĩ, ũũgĩ, ngatho, gĩtĩo, ũhoti na hinya nĩ cia Ngai witũ tene na tene. Ameni. Na rĩrĩ, ĩndĩ ĩyo mũthuri ũmwe wa arĩa 24 akĩnjũria atĩrĩ, andũ aya mekĩrĩte nguo cia rangi mwerũ nĩ arĩkũ na moimĩte kũ? Na niĩ ngĩmũcokeria ngĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri, nĩwe ũĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, aya nĩ andũ arĩa mahĩtũkĩire mĩnyamaro-inĩ mĩnene na mathambĩtie nguo ciao thakame-inĩ ya Gatũrũme ikerũha. Nĩkĩo marũgamĩte mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, mamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ hekarũ-inĩ yake. Nake ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki nĩarĩmamenyagĩrĩra, nĩgũkorwo arĩ hamwe nao. Gũtirĩ hingo magacoka kũhũta kana kũnyota, na matigacinwo rĩngĩ nĩ riũa kana ũrugarĩ ona ũrĩkũ, nĩ tondũ Gatũrũme ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩtĩ kĩa ũnene nĩwe ũgatuĩka mũrĩithi wao, na nĩakamatongoria amatware harĩ ithima cia maĩ ma muoyo. Nake Ngai nĩakamagiria maithori mothe kuma maitho-inĩ mao. Amen. Nataka tushirikiane hili neno. Nimesoma hii lugha kwa sababu kuna maneno pale nitakuwa ninachukua ambao nimekuta yakiwa mazito sana katika lugha ambayo tumesoma asubuhi ya leo. Na nataka msikilizaji wangu nikuambia kwamba kuna mahali ambapo Mungu anatutarajia baada ya maisha haya. Kuna mahali watu huenda baada ya maisha haya.
Kuna destiny ambayo ndiyo destiny yetu iliyokuu, iliyo ya muhimu, iliyo ya maana kuliko destiny zingine zote. Na wakati ambapo mwandishi wa kitabu cha Ufunuo ambaye ni Yohana anafunuliwa mambo haya, maandiko inasema ya kwamba aliona umati wa watu mkubwa, aliona umati mkubwa ambao umetoka katika kabila zote, ambao umetoka katika lugha zote, ambao umetoka katika ukoo zote za dunia. Na anasema ya kwamba niliona wakiwa wamezunguka kile kiti cha enzi na wamebeba matawi na wanaimba nyimbo pale mbele ya mfalme wa wafalme, wanazunguka kiti cha enzi wakiimba mbele zake aliyesulubishwa msalabani kwa ajili yetu. Wimbo ambao walikuwa wanaimba unasema uhonokio umaga kwe Ngai witũ. That is where I want us to begin today, ya kwamba kufika kwetu katika wokovu unatoka kwa Mungu wetu. Hakuna jina lingine duniani, hakuna jina lingine lililo na uwezo wa kuokoa, hakuna jina lingine lililo na nguvu za kukomboa. Wokovu wetu unatoka kwa jina la Mungu aliye hai. Nataka nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba wokovu wako kutokana na magonjwa, wokovu wako kutokana na laana, wokovu wako kutokana na shinda, wokovu wako kutokana na matatizo unatoka tu kwa jina la Mungu wetu. Ndiyo maana mitume walisema ya kwamba hakuna jina lingine lililo na nguvu za kuokoa isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Wokovu si kusema tu na mdomo ya kwamba mimi nimeokoka. Tunaposema nimeokoka ni kumaanisha kuna vitu, kuna maisha, kuna mahali ambapo Mungu ametutoa. Anapotutoa mahali pale tunasema hakika Mungu aliniokoa. Kuna mahali Jehova alinitoa. Mtu akaniuliza, mchungaji, kuokoka ni nini? Nataka nikuambie siku ya leo, unaweza angalia maisha yako uulize, mahali niko ni nani awezaye kunisaidia? Umejaribu kupigana na kuacha madawa ya kulevya ukashindwa, ukajaribu kuachana na hasira ukashindwa, ukajaribu kuachana na laana zilizowafuata ukashindwa. Kuna jina la Jehova ambalo tukilikimbilia tunakuwa salama. Yohana akasema wokovu unatoka kwa Mungu wetu, na anasema ya kwamba malaika walikuwa wamesimama pale, wamezunguka kiti cha enzi, na wote wanainama mbele yake aliyesulubishwa msalabani na akafufuka kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Wanaimba nyimbo za sifa, na maandiko inasema, Yohana anasema nilipokuwa pale kukatokea mtu mmoja akaja akaniuliza, je, watu hawa ni akina nani na wametoka wapi? Hii ndiyo neno moja niliona limewekwa vizuri katika lugha hii ya Kikuyu. Wakamuuliza ya kwamba ando haya ne areko mekerete nguo njero na moimete ko. Watu hawa ni akina nani na wametoka wapi? Kumaanisha ya kwamba wokovu wako rafiki yangu, maisha yako ya Ukristo unayesema umeokoka, unastahili kuwa wa kushangaza watu. Haleluya! Watu hawa walipopatikana mbinguni, hata makerubi waliuliza swali. Malaika anauliza Yohana, watu hawa ni akina nani na wametoka wapi? Watu hawa ni akina nani na wametoka wapi? Wewe mtu wa Mungu, siku ya leo unapompokea Kristo ndani ya maisha yako na kuhakikishia ya kwamba utakuwa ni mtu wa kushangaza wengi, including malaika kushangaa na wewe. Kuna watu Ambao watu wenu wamekata tamaa na wewe. Unapompokea Kristo unakuwa mtu wa kuwashangaza. Wanaanza kuuliza, huyu mtu ni nani? Yule tuliyemjua siye huyu, ndugu yetu tuliyemjua sio huyu. Wakauliza, hawa watu ni akina nani na wametoka wapi? Naomba Mungu siku ya leo akusaidie unayenisikia. Yesu awe ndani ya maisha yako. Anapokuongoza utatembea tofauti na vile umezoea kutembea. Yesu anapokuongoza, wengine wakilia, utakuwa unasema bado kuna tumaini. Wengine wakisema haiwezekani, utakuwa unasema bado kuna matumaini. Maandiko inasema wakauliza Yohana, hawa watu wametoka wapi? Yohana pia alipowaangalia akamwambia ule malaika, wewe malaika ndio uwezaye kujua watu hawa ni akina nani. Malaika akaanza kuelezea Yohana watu hawa ni akina nani. Akamwambia Yohana, watu hawa wamekuwa duniani, wamepitia dhiki kuu, wamepitia mateso, wamepita katika uvuli wa mauti. Na akasema ndiyo maana mstari wa 15 anasema nekio marogamete mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, yani wako na sababu iliyowafanya wa qualify kusimama mbele ya kiti cha enzi. I want to tell you, my listener, there must be a reason why you shall qualify. Maana Yesu alisema mlango wa kuingia mbinguni ni mwembamba, wengi watakuja, lakini matendo yao yatawabana pale mlangoni. Lazima kuwe na sababu. Malaika anamwambia Yohana, watu hawa kuna mahali wametokea, kuna dhiki wamepitia, kuna mateso wamepitia, kuna matukano wamepitia, kuna maisha wamepitia ambayo imefanya wakaqualify kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nimekuja nikuambia mtu unayenisikia ya kwamba Yesu alisema mlango wa mbinguni ni mwembamba, haujapanuliwa hata siku ya leo. Akasema ya kwamba atakaye kunifuata ni sharti achukue msalaba na ubebe siku baada ya siku. There is no shortcut, my brother. Ukitaka kuwa na degree lazima uende chuo kikuu. Ukitaka kuwa na masters lazima urudi tena chuo kikuu. Ukitaka kuwa na PhD lazima ufadhe tena your education. I want to tell you, hata kuingia mbinguni you must qualify. I say you must qualify in the mighty name of the Lord. That is our final destination. Tutazungumza habari ya destiny za duniani, but today I want to speak about the destiny of heaven. There is a place that we are going to. Ndio maana Paulo alisema kama ni kwa sababu ya maisha haya peke yake tuliona tumaini tulionalo, basi sisi ni watu wa kuhurumiwa. Akasema lakini ninashukuru Mungu ya kwamba sio kwa ajili ya maisha haya tu, baada ya maisha haya kuna mahali tunaenda. Malaika akamwambia Yohana, watu hawa hawatalia tena, watu hawa hawataona jua tena, hawataona mwezi tena, kwa sababu utukufu wa Jehova ndio utakaoangazia. Nataka nikuambie msikilizaji ya kwamba kuna mahali pazuri tuendapo, kuna mahali pazuri baada ya maisha haya. Kuna nchi ingine tuendayo, nchi ambayo ni nchi iliyo safi, ni nchi iliyo sawa. Hatutaona magonjwa, hatutasikia news juu ya COVID-19 kule, hatutasikia habari ya malaria kule kwa baba yetu, hatutasikia habari ya mafuriko. Kuna mahali tuendapo, our final destiny is with our God. Yesu alipozungumza juu ya mahali pale in John chapter number 13, akaambia wanafunzi wake, mimi ninaondoka, ninaenda kwa baba yangu, ninaenda mahali ambapo Ilitoka wanafunzi wake wakamwambia, Yesu hauwezi kutuacha vile ambavyo umetuelezea juu ya mji huo, tunataka kwenda na wewe. John chapter 14 na mstari wa kwanza, Yesu akawaambia, msifadhaike kwenye mioyo yenu, kule kwa Baba yangu kuna makao yaliyo mazuri. Na mstari unaofuata anawaambia, wacheni niende kule kwanza, ili niweze kuwatayarishia mahali pale, ili kwamba mahali nilipo na nyinyi mtakuwepo. Na kuambia msikilizaji wangu, Yesu aliangalia wanafunzi wake akawaambia, kwa sasa naenda kutayarisha makao yenu, maana zile ni nyumba za Baba yangu, naenda kutayarisha makao kwa ajili yenu. Na kila wakati napozungumza mambo haya huwa nasikia uzito kwa moyo wangu, na huwa napenda kupeana mfano huu ya kwamba Mungu kwa maandiko ambayo watu wanapenda tuhubiri sana, ya kwamba dunia ilipewa mwanadamu, mbingu ni ya Mungu. Nasema ni kweli, Biblia inasema mbinguni ni makao ya Jehova, dunia akaipeana kwa mwanadamu. Lakini nataka nikuambia mfano huu ambao wanapenda kusema kanisani ya kwamba mtoto wangu leo mahali ambapo anasoma shule, wafike pale shuleni na rafiki yake amwambie, my brother, my friend, kwetu nimesikia kuna kuja kuchomwa, kwetu ninasikia kuna kuja kuangamizwa. Huyo kijana wangu atakuja nyumbani aniambie, rafiki yangu fulani wa fulani ameniambia kwao kunaenda kuchomwa moto, ameniambia kwao kunaenda kuisha, lakini nakuomba baba yangu, ile room ambayo ninakaa, mahali ambapo zile nyumba ambazo ndani hautumii, naomba pale nitarishie makao ya rafiki yangu, ili kwao kutakapoangamizwa yeye apate mahali pa kukaa. Nitamwambia ni sawa, nitamwambia it's okay my son, it is okay. Lakini unapoenda huko, mnapokutana na yeye kesho, mwambie ya kwamba kama atakaa kwetu kuna masharti ambayo lazima afuate. Unapozungumza na yeye, mwambie ya kwamba hapa ni kwa mchungaji, kwa mchungaji akukunywe pombe, kwa mchungaji akuvutwi sigara, kwa mchungaji akuvutwi bangi. Mwambie hayo masharti kwanza, ili atakapokuja kwetu hawe tayari kukaa pamoja na sisi. Ndiyo maana nataka nikuambie msikilizaji, kile Yesu alifanya, aliambia wanafunzi wake, wacheni niende kwa Baba yangu. Akawaambia masharti ndiyo haya, yule atakaye kunifuata kule lazima awe tayari kubeba msalaba wake siku baada ya siku. Yule ambaye atakayenifuata pale lazima achukie watu wao na hata yeye mwenyewe ajichukie yeye mwenyewe, ndiposa anaweza kufika pale. There is a destiny my brother, there is a destiny my sister, ambayo tunaelekea, tupende tusipende. Yesu akikawia kurudi, kila mmoja atakufa. Hii ndio ukweli ya kwamba Yesu akikawia, kila mmoja atakufa. Paulo anatuambia ya kwamba katika siku ile wale ambao watakaokuwa hai watabadilishwa miili yao, na wale watakuwa wamelala ndani ya Kristo watafufuka kwanza. Nataka nikuambie, waliolala wakiwa wenye dhambi hawatafufuka kwanza. Waliolala ndani ya Kristo watafufuka kwanza, na maandiko inasema tutakutana na wao mawinguni ili tukamlaki Yesu pamoja na kuombea unayenisikia siku ya leo ya kwamba usipate vyote vya duniani ukaipoteza nafsi yako, usipate vyote vya duniani ukaipoteza nafsi yako. Nina wokovu ambao Yesu alituletea, wokovu uliohubiriwa na mitume. Watu walipookoka siku zile hawakuambiwa njooni kwa Yesu mtapata gari, hawakuambiwa njooni kwa Yesu mtapata nyumba, hawakuambiwa njooni kwa Yesu mtaolewa, hawakuambiwa njooni kwa Yesu mtapata vya dunia. Waliambiwa njooni kwa Yesu mjikane, mkane maisha yenu, kwa sababu kuna mji, kuna mahali tuendapo ambapo hapawezi linganishwa na vitu za dunia hii. Kuna mahali tuendapo Hapawezi linganishwa na mali ya dunia hii. Oh, huko tuendapo, msikilizaji wangu, gari haiwezi kukupeleka huko tuendapo, Land Cruiser haiwezi kufika huko tuendapo, ndege haiwezi kufika. Ni kwa sababu tu ya kumjua Kristo, kumkubali Yesu na kusema asante Yesu, sababu ulikufa kwa ajili ya maisha yangu. Maandiko inasema Ibrahimu alipotazama mji ule alikataa maisha ya dunia. Alipoangalia mji ule, alipoutazama ule mji, Biblia inasema alidharau maisha ya dunia na akaona ya kwamba haina maana. Akautazamia mji ambaye mjenzi, the builder and the architect is God himself. Alipotazama mji ule aliona Babylon haina maana. Alipotazama mji ule aliona ya kwamba New York sio mahali pazuri. Alipotazama mji ule aliona ya kwamba Nairobi haina maana. Akasema kuna mji, oh, kuna mji mzuri ambao haufananishwi na miji ya dunia. Kuna mji ambao mikono ya Jehova imejenga mji ule. Na kuombea msikilizaji wangu ya kwamba siku moja ukaweze kufika katika mji ule. Maandiko inatuambia ule mji umewekwa juu ya misingi 12. Maandiko inasema katika ule mji barabara zake ni za dhahabu. Katika ule mji hatutaona kiu tena. Katika ule mji hatutaona njaa tena. Katika ule mji tutawasahau maadui zetu. Katika ule mji hatutaona njaa wala kiu. Ibrahimu alitazama mji ule akadharau maisha ya dunia, akaona vyote alivyo navyo ni vya kumsaidia tu kuwa karibu na Jehova. Ndio maana msikilizaji wangu, nataka nikuambie siku ya leo, vitu ambavyo uko navyo leo kama havikusaidii kutumikia Mungu wako, kama mali ulio nayo siku ya leo haiwezi kusaidia wasio nayo, kama akili ya kichwa Mungu aliyokupatia leo haiwezi kusaidia wengine, hiyo ni ya bure. Mungu alikupatia ulicho nacho ili kwamba ukaweze kumtumikia, ili siku moja ukaweze kufika katika ule mji. Kila mmoja ana utumishi wake. Mafundi wa mitambo watutengenezeo mitambo hii wako kwa huduma, ili neno hili likaweze kukufikia wewe, ili siku moja wewe ufanye kazi yako na wao wasimame mbele za Mungu waseme ya kwamba Jehova, tulitayarishia askofu mitambo aweze kuhubiri vizuri, nao watakuwa kubarikiwa. Nataka nikuambia mpendwa, watu waliteseka, watu walikubali mateso, watu walikubali kunyanyaswa, watu walikubali kuteseka kwa sababu waliona kitu kizuri mbele yao kuliko vitu za dunia hii. Ndio maana maandiko inasema Yesu alipoona ule utukufu aliudharau msalaba. Ukiona ule utukufu, my brother, my sister, utaudharau, utadharau mambo unayoyapitia leo, utadharau wanaokutukana leo. Haitakuwa ni jambo kwako, kwa sababu there is a destiny ambayo Paulo aliangalia akaambia mfalme, kufa kwangu ni sawa. Paulo akasema hata sijui mimi nifanyeje, kwa sababu kufa kwangu ni faida na kuishi pia ni kwa sababu ya kanisa. Akasema sina shinda mkiniua, kwa sababu kufa kwangu ni faida ya kuingia katika ufalme ule. Nataka nikuambie msikilizaji, kuna kitu mitume waliona, kuna kitu ambacho Petero aliona walipomwambia Peter, tutakusurubisha. Akawaambia ni sawa, munaweza kunisurubisha, lakini msinisurubishe kama masia wangu. Niwekeni msalaba ukiwa upside down, kichwa iende chini, munisurubishe hivyo. Kuna mji ambao ninaona, kuna mji ambao uko mbele yetu wapendwa, mji ambao Yohana aliona, wakamwambia kana Yesu, akasema simkani. Wakamchukua Yohana wakamweka Ya sufuria ikiwa inachemka mafuta, akaingizwa kwa ile sufuria akachemshwa na mafuta. Walipoona ya kwamba Yohana akufi, wakamchukua Yohana wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmos. Yohana akakaa pale wakidhani atakufa, akakataa kufa kwa sababu Yesu alikuwa amesema, Yohana utaishi maisha marefu. Walipoona Yesu, walipoona Yohana hata kwenye Patmos akufi, wakaachana na yeye. Mwisho alifariki kama mtu mzee. Kuna kitu Bartholomayo mpendwa alikuwa ameona. Maandiko, historia inatuambia ya kwamba walimchukua Bartholomayo, wakamtoa nguo zote, wakachukua visu, wakaanza kumchanua ngozi kama mbuzi, wakamtoa ngozi yote. Bado wakaona Bartholomayo skinned like an animal is still not dying. Anasema bado Yesu ni Bwana. Wakamdunga mikuki mpaka akakufa. Nataka nikuambie mpendwa, kuna kitu James aliona mbele yake zaidi ya kuwa na kanisa kubwa. James ndiye mkuu wa kanisa la Yerusalemu, lakini watu walipomvamia wakamwambia kana Yesu. James akasema no, this is impossible. Wakamchukua James wakampandisha juu ya hekalu, wakamwangusha 100 feet. Historia inatuambia James alipoanguka waliona ya kwamba hakufi, wakakuja na mkuki wakamdunga. Sina time ya kwenda kwa wanafunzi wote, but I want to tell you my brother, my sister, kuna kitu hawa watu waliona, na naomba kanisa la leo tukaone hiki kitu, tukaone haya ambayo waliona hawa watu. Napendezwa na kijana Mark. Huyu Mark ni yule ambaye walisema ya kwamba Mark kwao nyumbani kulikuwa ni kanisa, watu walikuwa wanakutana kwao. Mark akawa mhubiri, na historia inatuambia siku moja Marko akiwa anahubiri kule Alexandria, walikuja wakamchukua wakamfunga kwa farasi, wakaachilia farasi kwa barabara, zikakimbia na Mark, zikamvuruta kwa barabara. Mark anaachiliwa, anaulizwa, bado unasema Yesu ni Bwana? Anasema bado Yesu ni Bwana. Mimi sijui msikilizaji, uko tayari kwenda umbali gani? But I want to tell you today, kuna sababu yako ya kumwona Yesu. Yesu alisema sio wote wamuitao Bwana Bwana wataona ufalme wa mbinguni, bali ni wale ambao huyatenda mapenzi yake Mungu Baba. Nataka nikuambie msikilizaji, sijui umepitia mambo gani, lakini maandiko imesema kuna watu waliteseka. Waibrania inatuambia ya kwamba kuna watu walipitia mateso, walichinjwa wakiwa hai. Hata nabii Isaya tunaambiwa ya kwamba alikatwa na msumeno mara mbili. Sijui ni Wakristo wangapi leo utakubali watu wakuinue juu, watu wakupanue miguu, wakukate na msumeno utoke part mbili kwa sababu ya Yesu. Watu hawa waliona mji ambao pengine sisi hatujaona. Watu hawa waliona vitu ambavyo pengine kanisa la leo hatujaona. Ndio maana tukitukanwa kidogo tunaacha Yesu, tukipitia mateso kidogo tumemwacha Yesu. Wengine wetu leo tangu tuwe kanisani mwezi wa 3 hadi leo, najua kuna mtu unasema Bwana asifiwe, lakini maombi uliacha, lakini Biblia uliacha. Sijui ni nini unaweza kupitia ukisema Yesu ni Bwana. Watu hawa walisema hata mtu uwe, hata mtu chinje, bado tunasema ya kwamba Yesu ni Bwana. Wakazidi kunyenyekea, wakasema ya kwamba hata nikifa nitatawala tena. Sijui ni watu wangapi siku ya leo unasema natamani nimuishie Mungu wangu. Hatujafika pale wengi walifika. Biblia inatuambia wengine watoto wao walichukuliwa wakachinjwa, wakiulizwa mtakana Yesu ama mtamkana? Wanasema Yesu ni Bwana. Wakati wa utawala wa mfalme Titus, tunajua ya kwamba katika sherehe za kitaifa alikuwa anachukua Wakristo ambao wanaabudu Yesu, anawachukua.
Siku za sherehe za kitaifa anawapeleka kwa uwanja, simba wanaachiliwa kwenye ule uwanja. Mchezo wake siku zile ilikuwa ni simba kukimbizana na Wakristo zikiwararua, na watu mashabiki wako pale wanashangilia. Zingine alikuwa anafanya masaa ya usiku, angelichukua Wakristo, anawachukua mateka, anaenda wanamwagiwa mafuta, wanapelekwa kwa uwanja. Na wakati anafanya mikutano ya kitaifa, mwangaza ilikuwa ni moto unaochoma watu ambao wanasema tunamfuata Yesu. Wewe rafiki yangu, wewe mtu wa Mungu, siku ya leo sijui utasema nini tutakapofika mbele ya kiti cha enzi. Utasema mimi nilirudi nyuma kwa sababu COVID-19 iliingia kwa nchi yetu. Utasema mimi nilirudi nyuma kwa sababu niliachwa na bwana yangu. Utasema nilirudi nyuma kwa sababu niliachwa na mke wangu. Let me tell you, ilifika mahali wa mateso, Paulo akaambia watu kulingana na vile kulivyo sasa, hatujafika hapo. Ilikuwa imefika hapo, msikilizaji. Wakati wa Paulo, mateso ya mfalme Titus ilikuwa imefika hapo. Paulo akaambia watu ya kwamba hata haina maana kuoa tena, haina maana kuolewa tena, kwa sababu kuna haja gani? Unaoa leo, usiku unanyongwa. Sisi hatujafika hapo. Sijui tutakapofika pale, sijui tutajitetea namna gani, sijui tutabeba nini mbele zake Bwana, sijui ni nini hiyo umepitia ambaye inakufanya leo useme mimi sitamfuata Mungu tena, Mungu umeniacha. Wengine watoto wao walichinjwa, wamama wakiwa wanaangalia, wanaume waliona wake zao wakichukuliwa kia nguvu wakiwa wanaangalia, wamama waliangalia wazee wao wakiwa wanakatwa na visu mara mbili wakiwa wanaangalia. Ni nini hiyo siku ya leo? Baridi hii ambayo ninayosikia ndani ya nyumba ya Bwana, Mungu anauliza, baridi hii ninayosikia ndani ya nyumba yangu imetoka wapi? Kwani imetoka tu kwa sababu yako kukosa pesa, kwa sababu yako kukataliwa. Nataka nikuambie kuna watu ambao Yesu alisema tutakapofika kule ndugu zetu watatuhukumu. Petro hatatuhukumu, Yohana atatuhukumu, Paulo ataulizwa, je, Paulo unasemaje juu ya watu hawa? Aulize hawa watu wanakuja kufanya nini mbinguni? Wao tu walipitia mambo madogo madogo wakarudi nyuma. Mimi nilisimama mbele ya Kaisari peke yangu, sina mtu wa kunitetea katika mahakama kuu kwa dunia siku zile. Leo ingelikuwa ni Hague. Sijui ni Wakristo wangapi wanaweza kubali leo waambiwa usipomkana Yesu tunakupeleka Hague na yule hakimu atakuhukumu, najua ya kwamba utanyongwa. Paulo akasema yesa, nipelekeni kule. Akasimama mbele ya Kaisari akasema ya kwamba kilichonileta hapa ni imani yangu ya kwamba mimi najua Yesu aliyesulubishwa amefufuka na yu hai. Oh, glory be to God. Sijui ni watu wangapi ninapomalizia watasema kama Andrew. Tunajua ya kwamba Andrew walimpomchukua Endelea ndugu yake Simon Peter, walimwambia Andrew, tunaenda kukusulubisha. Tunasoma historia ya kwamba Andrew alipofika mbele ya msalaba alipiga saluti mbele ya msalaba akasema, I have been waiting for this. Akasema msalaba huu umetakasika kwa sababu Yesu alikufa kwa msalaba kama huu. Akapiga saluti mbele ya msalaba, wakachukua bandara ya mpige msumari, walimfunga na kamba ndiposa asikufe kwa haraka, wakamfungia pale msalabani. Na tunaambiwa ya kwamba kwa siku mbili mfululizo Andrew alikuwa juu ya msalaba, alikuwa anahubiria watu ambao wanapita chini ya ule msalaba. Anawaambia Yesu ni Bwana, anazidi kukosa hewa, anasema Yesu ni Bwana. Kwa siku mbili Andrew alikaa kwa msalaba akisema Yesu ni Bwana. Watu waliopita pale chini wanamwangalia.
Wanamdhihaki. Andrew anawaambia kuna mji ambao ninatazamia. My sister, my brother, I pray ya kwamba nafasi ambayo Mungu amekupatia katika maisha haya itakuwa ni ya kukusaidia kurithi ufalme wa mbinguni. That is our final destiny. Don't waste your life. Don't waste your time. Don't waste your life. There is a place that we are going to. And I pray that I shall see you there someday. Turudi katika visima za baba yetu za wokovu. Wakati nyimbo kanisani zilikuwa ni nyimbo za msalaba mbele na dunia nyuma. Turudi katika misingi ya wokovu ambapo aliyeokoka aliimba wimbo akasema, "I am a soldier in the army of the Lord. If I die, let me die." There is a song we love singing in our church ya kwamba wanafunzi waliuliza Yesu, hivyo twatigire indo citũ na andũ aitũ tũkaheo kĩ? Makĩrwo nĩ Jesu ya kwamba inyuĩ mũkaheo maita 100 na nĩ mũkona ũtugi wa ũnene na ũnene maishani yenu yote. Na kuombea msikilizaji wangu ya kwamba uache vya dunia, vyote ni temporary, that we shall sing God someday. Bow your hand wherever you are. I want to pray with you. There is nothing, hakuna chochote ndugu yangu, dada yangu, umepitia ambacho kinatosha wewe kusema ya kwamba Mungu umeniacha. Kuna watu walipitia zaidi ya hayo, waliona maisha yao yakiwa kwa hatari, waliambiwa kesho ni nyinyi, wakasema ni sawa, mtatukuta hapa. Wako wapi akina Shadrach, Meshach, Abednego ambao wataambiwa tutawachoma, waseme ni sawa. Waulizwe mnakubali kuwainamia miungu ya sanamu, waseme hatujakubali, tutamkubali Yesu, tutamuimbia Mungu wa milele. Wakaambiwa tutawachoma, wakasema Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa, na wakasema hata asipotuokoa hatuwezi kuinamia miungu yenu. Bow down your hand. I want to pray for your strength today, that one day we shall reach heaven with you, my sister and my brother. Wherever you are listening to me today, there is a destiny greater than the destiny of this world. That is the best place, our desire and our cry. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wema wako, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, nakushukuru Bwana kwa sababu ulikufa msalabani, Yesu wetu, ili tusiwe wa kuangamia, bali Bwana tukaishi milele na milele. Naombea msikilizaji wangu siku ya leo ya kwamba Bwana, gharama uliolipa ili tukaingia in our final destiny in heaven, kila mmoja Bwana anayenisikia siku ya leo asiwa kupotea, bali akaurithi ufalme wa mbinguni. Walio wadhaifu Bwana watie nguvu asubuhi ya leo. Walio kwa kilio Bwana watie nguvu siku ya leo. Bwana, ninatamani siku zile za injili ya machozi, za injili ya kilio, za injili ambayo watu waliokoka kwa machozi wakisema tumeona dunia itatumeza, tumeona kuna tumaini ndani ya Kristo. Wewe ambao uko pale na hujamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ambao safari yako na Mungu haiko sawa, sema nami: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana, ili mambo yote yatakapoisha nipate kuingia katika hatima yangu ya mwisho ambayo ni ufalme wa mbinguni. Asante Mungu wetu kwa sababu yale umetenda siku ya leo na yale umenena nasi siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.